Tuko August.
Kwa August. Kwa hivyo ni mwezi wa tano, May.
So si mwezi wa tatu, tujamaliza hata 3 months.
May. Hmm?
Mwezi wa tano Mei hapo hivyo.
May, si ndio?
Hapo hapo.
May, si ndio?
Hebu kiasi.
Acha. May. Mlianza kudate May.
Eh, mwezi wa tano.
Kwani pesa zimeenda wapi? Kiasi.
Mlianza kudate May.
Kiasi hata ni bando zinataka kuweka.
Kama mlianza kudate May, hapo kuna something.
Ilikuwa first time yangu kuja huku kuja kumeet na wewe, it was when?
First date ilikuwa lini?
Na kujuana na yeye first date yako kukuja ile tulikuwa na huko kwenyu ilikuwa tulikuwa tumekaa was it one week or was it 2 weeks or three something.
First date ilikuwa lini? Hmm?
It's not about one week. Ilikuwa kitu hapo one week hapo hivyo. Hapo May, March May.
March.
Na nakumbuka vizuri sana.
May. May, anasema ni May. Anasema ni May. So rudi hapo WhatsApp. Kama ni May, sisi una cheat. Rudi WhatsApp.
Jamani, mimi WhatsApp siingiangi tangu niambia ingiangi WhatsApp.
Okay, rudi WhatsApp.
I don't.
Kama mlichat May, kama wanasema mli first date yenu ilikuwa May, si ndio?
Was it on me? Na iko on me. If I have the pics.
Acha turudi hapo. Hii message ni ya March.
Okay, sasa ni mtu anauzanga maavocado huko.
Mnaitana babe na mtu wa mavakano.
Mimi nilimwita mani yeye.
Eh? Eh, bro. Unasikia aje? Haya, Trevor ni nani?
Soma wewe soma.
Trevor ni jamaa mwingine hapa.
Trevor is a boy.
Yeah.
Mbona mnaitana babe? Na hii ni ya 19th March
Ah, tuko tumejuana na
Soma, soma.
2025.
huyu.
19th March na mlijuana May.
Ah, tuko tumejuana na huyu. 'Cause I'm very accurate, tuliachana na ex wangu. Was it? Yeah, that. No, date 19. Na alafu nikakujia vitu zangu huku March after completing my exam hapa Embu College April. Nilifanya exam April, March nikakujia vitu zangu. Na hatukuwa tunajuana na huyu.
So March hamkuwa mmejuana.
Hatukuwa tumejuana. Tumejuana na huyu March ikiishia ishia. I remember very well. Nikikujia vitu he was not. Hatukuwa hata tunajuana naye.
Wewe ilikuwa Mei, ilikuwa Mei.
Kwa hivyo March mlijuana May.
Tunakumbuka hadi niliandika. First time yangu kupatana na yeye.
Acha kuongea.
Ah, tuko na msema kweli message. Acha
Ah,
Eh.
tuone message yake ya kwanza.
huyu anasema ni May.
Eh, si me.
Hello?
Because I remember very tulikosana na ex wangu March mwezi wa tatu.
Wewe gitare?
Nikakaa the whole month mwezi wa nne home nikikuja hapa Embu College and I did my final exam 'cause nilikuwa nafanya hapa April.
Wisa na goko ekewe. Wisa na goko. Tiamboke
March mwezi wa tano ndio nikakujia vitu zangu kwa beshte yangu na tulikuwa tunaongea na yeye.
Eh, unaitwa babe na watu wengi guy.
Wewe si confirm, si uko na simu bwana.
Tulikuwa tunaongea na yeye.
6 March. Unasema, anasema 24th March na mko pamoja.
Mwezi wa tano hatukuwa pamoja.
Tuko pamoja, si ni Mei?
I can ask
Uko na text zake hapo?
Za WhatsApp bado.
even mom. Niko na text yake ya kwanza, sijai delete text zake.
Umemsave aje?
Si WhatsApp, Facebook. Huyo anachattingi Facebook. Since aniambia anakuanga wa Facebook, mi nikatoka WhatsApp. WhatsApp inakuanga tu ya kupost status.
Eh, usikii like nikaa kila mtu kwa hii contact zako anakuita babe.
Some people we are social.
Baby, mabebi, mabebi.
Hizi ni za March kwanza morning hapa car wash karibu na Embu College sijui.
Blue Valley.
Unafanya kazi ya?
I'm a salonist and a makeup artist in occasions like wedding.
Oh my.
I do dressing and makeup.
Bro, zile text ziko hapa ni za March. From March.
From March sijaongea na mtu.
From March ndiye amekuwa akiitwa babe.
Si ndio na ndo
Apart from
Juu
tulijuana March.
March.
kama umeniambia mmekuwa pamoja 3 months na tuko August, kwa hivyo mlijuana May. Kubali tu.
First time yangu ya kwanza kujuana na yeye, nilienda na nikaandika.
I remember very well I recall. Acha nikuoneshe text yake ya kwanza.
Nienda na nikamark place fulani tumejuana na yeye. Nilikuwanga May 15 hapo.
Acha kuoneshe text yake ya kwanza.
May 15th.
Siwezi sahau.
Nasikia anajua hadi ni May 15th.
No, it wasn't. Kama nataka kuonesha text yake ya kwanza, kwanza ni yeye alinitextingi wa kwanza.
May 15th. Bro ako sure sana ilikuwa May 15th. Hii mwaka.
Jua tujadate for long.
Una cheat?
No.
Are you cheating? Then mbona contact zako watu wote wanakuita babe? Si madem.
Kuonesha text ya kwanza, yeye mwenyewe alinitextingi.
Madem wanakuita babe. Maboy wanakuita babe.
Hey, dem kuniita babe ni kulingana venye tumezoeana.
Hiyo tutaelewa, hiyo tutaelewa. But mbona maboy Maboy karibu 10 wanakuita babe.
Aya, account chatting na yeye first day lini? Let's open. Nataka kuona text yake ya kwanza ilikuwa ya lini.
Bro, uko sure ni 15th May?
Niko sure, niko sure.
Utakuwa ukishuku dem?
Hmm?
Utakuwa ukimshuku?
Nimekuwa nikimshuku juu hadi vitu zenye alikuwa amekuwa akipost FB.
Si picha mzuri.
Si picha
Anapost vitu mbaya mbaya. Mbona unapost nude?
No,
Si ni
Anapost nude.
Okay, ni kama venye unaweza kuta mtu amepost meme fulani, you copy and then you post it. Anaanza kusema, "Oh, I'm forwarding it, na post juu
Not about nini.
Anapost kukukatakata eh.
yako."
Ah, nikaa alikuwa ananilenga juu hadi nilielewa tu.
Mbona unalenga boy wako?
Ati? Eh, mlenga aje na nime mpaka anajulikana nyumbani.
Hiyo tu ndio imefanya nini ingine imekuwa?
Kama ningekuwa namcheza angekuwa anajulikana.
Nini ingine imefanya umshuku?
Kuna nini ilikuwa last week nilitumia picha akuwa amepost boy mwingine ati anampenda. Sasa kumuuliza akaanza kuniambia ni
Huyo ni beshte yangu alipost. Anaitwa Karo. Then tunaweza call back huyo Karo. Muulize nani alipostingi huyo jamaa.
Unapost boy mwingine?
Si mimi. Okay, nikaa venye naweza weka akaunti yangu kwa simu yako.
Mbona
Simu yangu unajua ni mkopo.
Alikuwa amepost kwa account yake.
kaunti yake yani.
Mimi nikafungua account.
Mbona upost boy mwingine kwa account yako?
Sasa sikiza, let me tell you. Mi nilijua simu yangu ilikuwa imefungwa, hata yeye anajua simu yangu ilikuwa inakaa ikijileta shida. Mi nikaweka account yangu kwa beshte yangu. Tukichat na yeye. Sasa tukiwa hapo mimi tukaachana, mi nikarudi side ya job na huku Ishiara, beshte yangu akarudi akabaki huko Rwenjo. So mi dem anachat, hata saa zingine
Hebu nikutafutie hizi message.
unaweza kuta mnachat, huyu anachat akifikiria ni mimi but ni.